Al Kheri Online TV.
Changamoto sasa, kabla ya mafanikio. Changamoto nilizozikuta ni kwamba kuna baadhi ya viongozi hawaendani na kasi alionayo Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Hili nilikuwa ninaliomba sana watu wajituni. Unajua ni vizuri ukaachana na shughuli hizi kama unaona huziwezi. Kuna watu wanaogopa kupigwa vita, kuna watu wanaogopa majungu, kuna watu wanaogopa lawama. Ili mradi hujamharibia mtu kazi, hujamdhuru mtu, achana na woga wa kulaumiwa. Wewe hakikisha unafanya kazi yako kama inavyotakikana. Ndiyo maendeleo yalipatikana hivyo. Ukisoma historia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Uislamu hakuupata kwenye kiganja au hakuweza kuupata ofisini, yani wakawa wanakabidhiana Uislamu alafu na makafiri wakawa wanapeana tu. Hapana. Mbona Waislamu mnazijua historia bana? Mbona mnajua Mtume sallallahu alaihi wasallam amepitia maeneo gani, maswahaba wake? Mbona mnajua watu walipoteza mali, walipoteza uhai? Lakini Mtume mwenyewe aliyetumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ilikuwaje akapoteza viungo vyake, akapoteza mali zake, akapoteza haiba yake, akapoteza heshima yake kwa kutukanwa, kwa kuitwa mwendawazimu, kufanya. Leo wewe unataka usifiwe katika lipi? Unamfuata mtume gani wewe unayetaka kusifiwa? Huwezi kusifiwa katika dunia hii. Ikiwa Mungu alimtuma mtume wake ili aje amtukuze Mungu, alafu Mungu kawaumba wale viumbe wanakuja kumtukana mtume wake, alafu Mungu ametulia tu na anawaacha, anawapa nguvu, wanaendelea kula na kunywa, hajawahi kuwapa njaa hata siku moja. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka anakufa amewaacha watu wengine hawajasilimu wala hawajakubali Uislamu. Haikukatazwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuweka katika namna, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Sisi tunakufa tu, lakini tunahifadhiwa somewhere. Tukishahifadhiwa, kabla ya kufa kwetu yanaandikwa yale yote tuliyoyafanya, yote tuliyoyatanguliza, yawe mazuri yawe mabaya, katika daftari ambalo Mwenyezi Mungu kishaliandaa. Alafu baadaye siku ya siku tutakuja kuonyeshwa tuliyoyafanya. Haya ndio maelekezo ya Qur'ani, ndio maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio changamoto ninayoiona. Watu waoga waoga hivi. Na wale waliopata uoga hawajawahi kuishi milele, na waliopata ujasiri hawajawahi kuishi milele. Kwa kila mmoja ataondoka tu. Inategemea unakuwa mwoga katika jambo gani, la msingi au lisilokuwa la msingi. Mwenyezi Mungu kakupa akili, tafakari wewe mwenyewe. Mwisho nitoe shukurani za dhati wote ambao mnanisikiliza na wote ambao mmekubali kushiriki katika shughuli hii ambayo nawaeleza historia, nawaeleza msafara na yanayoendelea. Tutaendelea kutoa taarifa kila safari ya Mheshimiwa Mufti atakayokuwa anasafiri, kila ziara itakayokuwa inafanywa na ofisi ya Mufti na kila jambo ambalo linasimamiwa na ofisi ya Mufti. Nikuache na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Tauba. Mwenyezi Mungu anasema, wa kul i'mal fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna wasaturadduna ila alimil ghaibi washahadati fayunabbiukum bima kuntum ta'maluna. Mwenyezi Mungu anasema katika surati Tauba aya ya 105 kwamba fanya lolote jema, lolote utakalolifanya usipate tabu. Mwenyezi Mungu anaona, mtume anaona na waumini wanaona. Lakini ukumbuke kuwa yale yote unayoyafanya, wasaturadduna ila alimil ghaibi washahada, utakuja kurejeshwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anayejua la siri ulilofanya na anajua la dhahiri ulilofanya, alafu ndo utaelezwa uliokuwa unayafanya. Yule ndo mjuzi wa siri na dhahiri. Yote unayoyafanya hali ya kuwa unajua ni siri, Mungu anayajua, unayoyadhihirisha Mungu anayajua. Kwa hiyo sisi kufanya shughuli hizi, ikiwa utabeza, ikiwa utafanya nini, wewe uliyebezwa endelea na kazi maadamu unajua huu ni msimamo wa Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Niwatakie kila la kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.
Angalia Al Kheri Online TV.